Hello, I'm Professor Pedersen from the University of Copenhagen. I'm visiting SUA here in Morogoro for the second time. We are running a Danida-funded project together with SUA and the International Rice Research Institute. And we selected SUA as our primary collaboration partner here because of the long-term history that is between SUA and Danida, and because of the specific capacity of our local PI here, Professor Susan Mbizi Msolla. So that's the primary reason why we are here. And on top of that, we have this great collaboration with TAI. So we just came back from a field trip with interviews to farmers. So we cannot find this kind of collaboration elsewhere in Tanzania. So SUA is the obvious choice for us. And I'm simply so impressed with how much the local partners have achieved under very, very difficult conditions. We started in April 2020 with 2 years of lockdown. And nevertheless, our local partners, led by Professor Susan, has achieved almost all of their milestones that we promised to achieve. We are now midway, so it's easy for us to write the midterm report for the funding agency. I couldn't be more happy with the collaboration here, and I'm looking so much forward to come back next year for the third physical annual meeting that we have. The main purpose of the collaboration is to prepare new cultivars of climate smart African rice that are more resilient to the stress, the abiotic stress, salinity and flooding, which is part of the global climate change. This is needed in order to sustain the production of rice in Tanzania. Many of you probably think that maize is the most important crop. That's true, but rice is the second most important crop. So many farmers rely on that also as a cash crop. Yeah. So the research is a combination of phenotyping. So we expose different lines of rice, different genotypes. We have worked with more than 400 different lines that we are screening under abiotic stress terms. And that's all conducted by students enrolled at SUA. So at present we have 4 MSc students and 3 PhD students, and they also collaborate with the students that we have at the University of Copenhagen. So the expectation is that in 2.5, 3 years from now, when the project ends, we'll have 2 new cultivars ready to deploy to the farmers in not only in Tanzania, but the entire Eastern Africa, because they all suffer from the same challenges caused by the global climate changes.
Mimi naitwa Susan Nchimbi Msolla, ni profesa hapa SUA. Niko katika idara ya mimea vipando na mazao ya bustani, lakini hapa leo nataka kuja nazungumzia kuhusu mradi wetu ambao unaitwa Climate Smart African Rice. Maana yake ni mradi ambao unahusika na matatizo ya mafuriko na matatizo ya chumvi katika uzalishaji wa zao la mpunga. Na tuna mradi huu ambao unalenga ili tuweze tukatatua hili tatizo na tukatafuta aina ya mpunga ambayo inaweza ikavumilia hayo mafuriko mahali yanapotokea mafuriko na pia yanayoweza kuvumilia chumvi. Tumeona mara nyingi kwamba wakulima wengi wanapanda mbegu na hasa wale wanaopanda moja kwa moja mbegu bila kupandikiza vishina, unakuta mafuriko yanapofika mbegu inashindwa kuota na mazao yote yanaondoka. Na vile vile tumeona kwamba kuna sehemu nyingi zinazolima mpunga na hasa kwenye skimu za mpunga zina matatizo ya chumvi, na chumvi ile inafanya mazao ya mpunga yasizae na yafe kabisa. Kwa hiyo huu mradi unalenga kujaribu kutatua haya matatizo. Kwa hiyo tuko hapa kwenye mkutano huu ambao tunakutana ili tuangalie nini tumekifanya. Tuna huu mradi ambao umeanza tangu 2020 na tumekuwa tukifanya, tuna wanafunzi ambao wengi wanafanya tafiti mbalimbali zinazolenga kutatua haya matatizo. Tuna wanafunzi ambao wanafanya masomo yao ya uzamili na wengine wanafanya masomo ya uzamivu.
Tuna wanafunzi kama 7 hivi ambao watatu wanafanya uzamivu, wengine waliobaki wanafanya uzamili. Na lengo kubwa tukaweza tukazalisha mpunga hata kwenye hayo maeneo ambayo yameathirika na hizo shida. Ukiangalia hasa shida ya chumvi ni kwamba wakulima wengi wameweza kuacha kabisa mashamba yao na wengine kuacha kulima mpunga kabisa kwenye hayo mashamba kwa sababu ya hizo athari. Kwa hiyo ndio maana tunataka tutatue hayo matatizo kwa ajili ya kupata mpunga ambao unaweza ukastahimili hayo matatizo. Tumelenga kufanya utafiti kwenye zao hili la mpunga kwanza kwa sababu zao hili linatumika sana na wananchi. Yaani ni zao ambalo ni chakula, ambalo tunasema ni chakula kati ya vyakula vikuu, mpunga ni chakula kikuu. Kwa hiyo ukiacha mahindi, mpunga nacho ni chakula kikuu. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hili ili tuweze tukatatua hili tatizo ambalo ni kubwa kwa sehemu nyingi ya watu. Watu wengi wanashindwa kulima mpunga sehemu zingine kwa sababu ya hii hali ya chumvi chumvi, na pia inapofika mafuriko, tumeshuhudia mafuriko yanayotokea sehemu nyingi, labda hasa bonde la Rufiji ambako tunafanyia kazi, na pia huku kwenye Kilombero huku nako kunakuwa na matatizo haya. Inapofikia kuna mvua nyingi na maji, unakuta wakulima waliopanda mbegu zao zinashindwa kuota. Inabidi mkulima aanze tena kurudia kupanda tena. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba mkulima awe na mbegu nyingi, kama ikitokea mafuriko aweze akapanda. Lakini sisi tunataka tutatue matatizo kwamba mpunga hata kukitokea mafuriko, kuna baadhi ya mpunga unaweza ukastawi. Mpunga unaweza ukakua katika ile hali ya maji maji. Kuna aina ya mpunga inaweza ikakua katika mafuriko, mafuriko yakiisha, maji yakiisha, unachipuka tena na unaendelea kukua. Kwa hiyo hicho ndio kitu tunachokiangalia. Katika kufanya hizi kazi tunashirikiana na taasisi mbalimbali, tunashirikiana na taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania, yaani TARI, Tanzania Agricultural Research Institute, tunashirikiana nao. Tunashirikiana pia na wazalishaji wa mbegu kama ASA, tunashirikiana nao pia. Lakini pia sisi kwa sababu tunafanya kazi hii ya utafiti, tunashirikiana pia na mashirika ya kimataifa. Tunashirikiana na shirika la kimataifa linalofanya utafiti wa mpunga ambayo inaitwa International Rice Research Institute. Kwa hiyo tunashirikiana nao na tunafanya nao kazi kwa pamoja. Lakini labda niseme tu kwamba huu mradi kwa ujumla wake unafadhiliwa na DANIDA, yaani serikali ya Denmark. Kwa hiyo tunafadhiliwa na ndio tumeweza kufanya hizi kazi nyingi kupitia ufadhili huu. Tunao wanafunzi ambao wamefanya utafiti na matokeo yao yapo. Kwa hiyo haya matokeo yao watayaandika machapisho ambayo yatawasaidia kumaliza shule yao, lakini pia tunataka hayo matokeo yaliyotoka yaweze yakasambazwa kwa wadau wanaohusika na mpunga ili waweze wakajua nini kiweze kikafanyika, hali halisi ikoje na nini kiweze kikafanyika. Lakini pia ambia wale wengine ambao bado hawajafanya na wanaanza kufanya utafiti wawe makini namna wanavyokusanya taarifa mbalimbali ili hizi taarifa zinazokusanywa ziwe za muhimu kwa ajili ya kuzisambaza. Wito kwa wakulima, wakulima tunasaidiana nao sana katika kufanya hizi kazi kwa sababu tumepita, tumewauliza, tumeongea nao, tumefanya madodoso mbalimbali. Lakini wito kwa wakulima ni kwamba tunataka wawe wanatupa taarifa za mambo yanayoendelea huko kwenye mashamba yao. Lakini pia wito mwingine ni kwamba tunawazidi kuwaomba washirikiane na sisi katika kufanya utafiti, maanake hizi tafiti zote zitaenda kuwasaidia wao wenyewe wakulima.
Naitwa Dr. Tugonza Bilalo, ni mtafiti kutoka TARI, lakini ni mmojawapo wa wadau kwenye huu mradi. Mimi ni mtafiti wa mpunga, lakini vile vile nimekuwa nikisimamia shughuli za utafiti wa mpunga ndani ya TARI. Kwa hiyo sisi tunasaidia kuweka na input ya pamoja. Sisi tunafanya zaidi shughuli za utafiti. SUA wanafanya shughuli zaidi za kufundisha na utafiti. Na sisi mimi nimetoka kwenye kituo ambacho kinafanya shughuli za utafiti wa mpunga. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu ni jambo moja ambalo tunalifanya, lakini hata tunaita germplasm, Mbegu ambazo zinatumika nani labda kufanyia shughuli za utafiti, nyingine tumezifanyia sisi kwenye shughuli za utafiti, lakini vile vile na kwa wadau wengine. Kwa hiyo ushiriki wetu ni kwa material, lakini kwa knowledge, experience ambayo tunayo, na tumefanya kazi na wakulima kwa muda mrefu, kwa hata kushiriki katika ku identify maeneo mengi. Lakini vile vile ni kwamba katika huu mradi tunao wanafunzi ambao wanatoka kwenye taasisi ya utafiti ya TARI ambao wako kwenye mradi huu. Kwa hiyo kati ya wanafunzi 7 ambao wanafadhiliwa na mradi huu, 5 wanatoka TARI. Na sisi ndio tunahusika na shughuli za utafiti. Mradi huu unashughulika zaidi na kuangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa upande wa magadi chumvi, jinsi ya kutatua tatizo la magadi chumvi kwa maana ya elimu, lakini na kwa maana ya jinsi ya kutoa nani, jinsi ya kuleta suluhu, kwa maana ya kutengeneza nini mbegu bora ambazo zinaweza kustahimili maeneo hayo. Lakini kuna maeneo ambayo yanapata changamoto ya mafuriko. Kwa nako tunataka kuja na mbegu ambazo zinaweza kuvumilia changamoto za mafuriko.
Naitwa Catherine Lutambi, mwanafunzi wa Catherine Lutambi ni mwanafunzi wa Masters katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, na sasa ni mwanafunzi mtafiti katika mradi wa Climate Smart Rice for Africa, ambao katika huu mradi na tafiti yangu kwa ujumla tunakwenda kutatua matatizo ya wakulima wa mpunga ambao ni tatizo hilo ni tatizo la chumvi chumvi kwenye udongo, na tunakwenda kutatua tatizo hilo kwa kuzalisha mbegu ya mpunga ambazo zinakwenda kustahimili huo udongo wa aina hiyo. Na mpaka sasa tumeshaweza kutambua baadhi ya mbegu ambazo zinaweza kufanya vizuri katika hayo mazingira, hivyo kuweza kuwapa wakulima na kutatua tatizo hilo. Na tumeweza kutambua baadhi ya maeneo Tanzania yenye hayo matatizo. Maeneo hayo ni kama Ndungu, Lower Moshi, Pawaga Iringa na sehemu kadhaa za Mbarali. Hivyo tunaamini kabisa kwamba hizi mbegu zinakwenda kuwa msaada kwa hayo matatizo, kwa hilo tatizo, lakini pia kuwasaidia wakulima kutoweza kuacha maeneo yao kwa sababu yameshaathirika na tatizo la chumvi chumvi. Kwa shauri tu wanafunzi wanaotamani kuingia katika tafiti, wasisite kufikia malengo yao, lakini pia waweze kuwa determined kama kweli wanataka, waweze kufuata taratibu ambazo ni stahiki kwa mwanafunzi kufikia hayo malengo, lakini pia hata pia kuconsult baadhi ya walimu, maana walimu tayari wameshapitia hizo hatua, kwa hiyo wanaweza kuwa na msaada mkubwa kwao zaidi.
Naitwa Paulo Sule Michael, ni mwanafunzi mtafiti katika Climate Smart African Rice Research Project na ni mwanafunzi wa masters, na utafiti wangu mimi umelenga katika kutambua maeneo ambayo yanaathirika zaidi na mafuriko katika bonde la Kilombero na Rufiji. Kwa hiyo tumetumia baadhi ya taarifa kutoka kwenye satellites, Sentinel satellites, kujaribu kuchora ramani ya maeneo ambayo yanaathirika na mafuriko, na lengo hasa kubwa ni kujaribu kupata ramani ambazo zinaweza zikawezesha watafiti wengine hasa hasa wanaofanya plant breeding kuweza kuzalisha mbegu ambazo zinaweza kustahimili mafuriko, lakini hizo ramani zitawasaidia wao kuweza kupeleka mbegu zao hapo na kujaribu kufanya tafiti zao katika hayo maeneo ili kuwezesha wakulima wanaoishi katika mabonde hayo yanayoathirika mafuriko kuweza kupata hizo teknolojia. Kwa hiyo ni kujaribu kufocus teknolojia ambazo zinakuja katika yale maeneo hasa ambayo yanaathirika na mafuriko. Utafiti wangu nimeufanya kwa muda wa miezi 12, mwaka mmoja. Lakini nimechora ramani za miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023. Japokuwa Utafiti ulifanyika kwa muda wa mwaka mmoja. Kutokana na matokeo ya utafiti, inaonekana bonde la Rufiji Sub-Basin, Lower Rufiji, inaathirika zaidi na mafuriko kuliko Kilombero. Kwa hiyo hizo ndo ramani ambazo zinaonyesha. Ni project kubwa, ni project muhimu hasa kwa Watanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho tunapata mabadiliko ya hali ya hewa. Matokeo ya mradi huu yanalenga sana kuboresha maisha ya wakulima wadogo katika maeneo ambayo yanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwangu kama mtafiti mdogo, mtafiti ambaye anakuja, lakini pia kama mwanachama wa SUA community, ni miongoni mwa mradi ambao ni mzuri sana katika hii nchi na malengo mazuri sana.